Tangu utaratibu huu ulipoanzishwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wa udhibiti wa ugonjwa wa UKIMWI, Wizara imeendelea na mapambano dhidi ya ugonjwa huu ambapo huduma za ushauri nasaha na upimaji wa VVU zimeendelea kutolewa kwa wananchi wote bila malipo mijini na vijijini. Idadi ya watu waliopima VVU imeongezeka kutoka milioni 10.5 mwaka 2017-18 hadi kufikia watu milioni 14.3 mwaka Machi 2019. Wizara kwa kushirikiana na wadau inatekeleza kampeni ya Furaha Yangu Pima Jitambue Ishi inayolenga kuongeza idadi ya watu wanaopima VVU na kutambua hali zao ili kuanza dawa za ARV mapema. Napenda kuchukua fursa hii kumshukuru Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kwa kuwa balozi wa kampeni hii. Aidha, ninawashukuru waheshimiwa wabunge wote wakiongozwa na Mheshimiwa Spika waliojitokeza kupima VVU na kutambua hali zao. Mheshimiwa Mwenyekiti, kampeni hii imeongeza hamasa kwa Watanzania hasa wanaume kujitokeza kupima VVU, ambapo idadi ya watu wanaokadiriwa kuwa na maambukizi ya VVU na wanaotambua hali zao imeongezeka kutoka milioni 1,038,000 hadi kufikia watu milioni 1.1 mwishoni mwa mwezi Machi 2019. Lakini idadi ya watu wanaotumia dawa za ARV ni asilimia 98 ya watu wapatao milioni 1.1. Mheshimiwa Mwenyekiti, vile vile watu wanaotumia dawa za ARV na ambao wana kiwango cha chini cha virusi vya UKIMWI imefikia asilimia 88 ikilinganishwa na asilimia 84 mwaka 2017. Mheshimiwa Mwenyekiti, huduma za kuzuia maambukizi ya VVU kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto zimeendelea kutolewa ambapo jumla ya kina mama wajawazito milioni 2,196,000 sawa na asilimia 97.2 ya kina mama wajawazito walengwa walipatiwa huduma za ushauri nasaha na upimaji wa VVU. Kati yao asilimia 3.6 waligundulika kuwa wanaishi na VVU. Kiwango hicho cha maambukizi kinaashiria Tanzania kufikia lengo la dunia la kupunguza maambukizi kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto ya chini ya asilimia 4. Mheshimiwa Spika, Wizara pia imeendelea kuongeza kasi ya ugunduzi wa wagonjwa wa kifua kikuu ambapo katika mwaka 2018-19 wagonjwa 58,000 waligunduliwa na kuwekwa kwenye matibabu. Kiwango cha ugunduzi wa wagonjwa wa kifua kikuu kilipanda kutoka asilimia 40 mwaka 2016 hadi kufikia asilimia 44. Lakini pia tumeimarisha huduma za upimaji wa TB kwa kuongeza mashine za kisasa za GeneXpert zinazopima kifua kikuu kwa ufanisi na muda mfupi kutoka 65 hadi 218. Mashine hizi hutoa majibu ndani ya masaa mawili ikilinganishwa na hadubini ambazo hutoa majibu baada ya masaa 48. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeendelea pia kuhakikisha tunatoa huduma za ukoma, lakini pia kwa upande wa udhibiti wa malaria, serikali imeendelea kushirikiana na wadau kuhakikisha dawa za kutibu malaria na vitendanishi zinapatikana katika vituo vya kutoa huduma za afya. Lakini pia tumeendelea kuwakinga wananchi na maambukizi ya malaria kwa kugawa jumla ya vyandarua milioni 7.5 vyenye dawa bila malipo kwa jamii. Vile vile tumefanya kazi ya kuangamiza mbu wakiwa katika hatua ya vilului kwenye mazalia kwa kununua viuadudu biolevicide lita 60,000 na kuzisambaza katika mikoa mitano yenye kiwango kikubwa cha maambukizi ya malaria ambayo ni Geita, Kagera, Kigoma, Lindi na Mtwara. Wizara imetekeleza pia zoezi la upuliziaji wa dawa ukoko majumbani, indoor residual spray, katika halmashauri 7 za mikoa minne yenye kiwango kikubwa cha maambukizi ya malaria ambazo ni Ngara, Bukoba vijijini, Misenyi, Chato, Nyang'hwale, Buchosa na Kakonko, ambapo jumla ya nyumba 501,000 zilipulizwa dawa ukoko katika kipindi hiki. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeendelea pia na jitihada za kudhibiti ugonjwa wa kipindupindu ambapo katika kipindi cha Julai 2018 hadi Machi 2019 jumla ya wagonjwa 2050 wa kipindupindu na vifo 28 vilitolewa taarifa nchini, ambapo mikoa 23 kati ya 26 iliweza kudhibiti ugonjwa huu kwa kiasi kikubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara pia imeendelea kudhibiti ugonjwa wa dengi ambao ni tishio hadi kufikia Machi 2019 wagonjwa 523 wametolewa taarifa katika mikoa ya Dar es Salaam na Tanga. Wizara imekamilisha mpango mkakati wa kudhibiti ugonjwa huu ambao unajumuisha kujenga uwezo wa watumishi wa afya katika kutambua, kupima, matibabu na udhibiti wa mbu wanaoeneza ugonjwa huu. Kupitia bunge lako tukufu, Mheshimiwa Mwenyekiti, ninatoa rai kwa wananchi kuwa makini wapatapo homa.
Na wahakikishe wanakwenda kupata huduma katika vituo vya kutolea huduma za afya ili waweze kupimwa na kupatiwa tiba sahihi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeendelea pia na kazi ya udhibiti wa magonjwa yaliyokuwa hayapewi kipaumbele ambapo nimeainisha katika ukurasa wa 42 hadi 43 wa hotuba yangu. Tumetoa tiba kinga kwa ajili ya magonjwa ya minyoo ya tumbo, kichocho kwa watoto, ugonjwa wa trakoma, ugonjwa wa usubi pamoja na ugonjwa wa matende na mabusha ambapo watu wapatao milioni 8.1 walipatiwa kinga tiba ya matende na mabusha kwa mwaka huu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeendelea pia kutoa elimu kwa jamii kuhusu masuala mbalimbali ikiwemo lishe, kujikinga na magonjwa ya kuambukiza, magonjwa yasiyo ya kuambukiza na yale ambayo hayapewi kipaumbele. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wa huduma za tiba, wizara imeendelea kusimamia upatikanaji wa huduma za afya zinazotolewa kupitia vituo vya kutolea huduma vya serikali, binafsi na mashirika ya dini. Katika kipindi cha Julai 2018 hadi Machi 2019, vituo vya kutolea huduma za afya nchini vimeongezeka kufikia 8119 ikilinganishwa na vituo 7678 mwezi Juni 2018. Mheshimiwa Spika Mwenyekiti, serikali pia imeendelea kuimarisha upatikanaji wa dawa, vifaa tiba na vitendanishi kwa kuiwezesha bohari ya dawa MSD kununua, kutunza na kusambaza dawa, vifaa na vifaa tiba kwenye vituo vya kutolea huduma za afya. Hadi kufikia mwezi Machi, upatikanaji wa dawa muhimu aina 30 kwenye vituo vya serikali vya kutolea huduma za afya umefikia asilimia 94.4. Na nimpongeze sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa dhamira yake ya dhati ya kuboresha upatikanaji wa dawa katika vituo vya kutoa huduma za afya.